Kuna mambo watu wanachanganya. Huwezi ukaoa mke ambaye ana mimba, alikuwa na mumewe kaachwa ndani ya eda, huwezi kumuoa. Huwezi kumuoa mke kafiwa na mumewe lakini kaachwa na ujauzito, huwezi kumuoa. Si kama mnaelewa vizuri. Na ndio maana pana eda. Alafu ukumbuke kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanakosea, ukishamwacha mke sio anarudi kwao, na hilo anatakiwa ajue hivyo. Miezi mitatu ukae naye ndani, tena kitanda kimoja. Miezi hiyo mitatu ya eda kaa naye ndani, tena kitanda litakalotokezea la kutokezea pale, maanake umemrejea. Sijui kama umenielewa vizuri. Haiwezekani mmekosana au umeshampa talaka alafu unamuingilia bila kuwa na mazungumzo. Sasa mtoto utamsemesha au sivyo bwana? Na ndio hekima ya Allah kwamba ile eda ya miezi mitatu katika talaka moja, maana yake panaweza pakatokea lolote. Allah hapendi talaka, ila ni haki, lakini hapendi hata kifo. Wewe usifikiri mitume walikufa sawa sawa, hakuna mtume alikubali kifo. Na ndio maana hata leo mtu ukijua we motoni, yako mambo lazima tujifunze nayo. Hakuna mtu anatamani kufa. Dini zote, mi nazungumza hivi kwa sababu bahati nzuri bwana, alhamdulillah, mimi asili yangu imetoka huko, lakini nimesoma soma humo kwenye Biblia. Mimi ni kiongozi wa JMAT wilaya ya Kinondoni, niko na makamu wangu Baba Askofu Shelukindo, lakini ni mwenyekiti wa jumuiya hii. Ndani kuna viongozi wa dini, kuna maaskofu, kuna mapadri, kuna wachungaji na kuna mashehe tuko nao. Lakini kwa nini nasema haya? Ni kwamba jumuiya hii imetufanya kuwa wamoja leo nchi hii chini ya Sheikh Alhadi Musa Salim ambaye ndio mwenyekiti wetu taifa. Sijui umeelewa vizuri. Sasa ukiachilia mbali hivyo, familia yangu mimi imetoka kwenye Ukristo. Baba yangu alikuwa Mkristo na kaka yangu mimi ni padri. Hivi unaiona hivi shekhe na padri, alafu wote baba mmoja. Sasa baba mmoja imekuwaje? Mzee wangu alisilimu. Aliposilimu aliacha watoto wangapi? Watatu. Yule watatu ambaye wa mwisho ndo huyo padri. Na alipomuoa mama yangu mimi ndo first born. Nazaliwa ndo Sheikh Majaliwa leo. Sijui kama unanielewa. Lakini baba yangu aliposilimu hajawahi kuacha salati subhi mpaka anaingia kaburini. Hebu ichukue picha. Salati subhi, wewe si unajua salati subhi ilivyokuwa? Basi hajawahi kukosa. Tena yeye ndo anatoa adhana na anaita watu kuja kuswali. Swala, swala, swala. Wewe umeiona hiyo? Sijui umenielewa vizuri? Yaani najaribu kukupeni picha mpate kunielewa. Lakini leo Maka, ile Maka mnayoiona, Maka na matendo yote yale ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, ni baba yetu huyu. Nani anapinga kama sio baba yake na Ishaq? Nani anapinga kama sio baba yake Ismail? Si kama umeelewa. Sasa hebu anza kufikiria hapo, Muhammad hajazaliwa, Bwana Mtume Muhammad sallama hajazaliwa bado, wala hafikiri lini atazaliwa. Si kama mnanielewa vizuri. Ismail alayhi salatu wasalam ambaye mama yake Bibi Hajiri ndiye mwenye asili ya ule mji mtukufu wa Maka. Na safari hiyo Nabii Ibrahim kamwacha mkewe Sara akamchukua Hajar mpaka kwenye jangwa la Maka. Wakati hakuna mti, hakuna mji, hakuna maisha, jangwa, bonde kubwa sana. Lakini ni nani huyu? Ibrahim. Si kama umeelewa. Halafu kuna maneno yanaenea wakati kuna baadhi ya watu ambao wenzetu Kristo, baadhi yao sio wote, wanaona kana kwamba Ibrahim alifanya uzinifu na Bibi Hajar. Mitume hawana sifa hiyo ya uzinifu, hawana sifa ya maasi hata siku moja. Allah aliwajalia wao walikuwa na wamepewa nafasi ya kuwa wao moja kwa moja, akikwambia akisema fulani binti fulani, naam, kuanzia sasa mke wangu, shughuli imekwisha. Wala alikuwa haozeshwi na mtu. Mitume wamepewa idhini hiyo na Allah mwenyewe. Si kama mmenielewa vizuri eh? Sasa ikitokezea mtu anatamka maneno kama hayo, inabidi aelimishwe. Sivyo hivyo bwana, mpe heshima huyu mama. Na lazima tena kama ingekuwa tena, na ukumbuke Maka ile ule wito wa Nabii Ibrahim, tumeitwa watu, sio Waislamu, watu pembe zote za dunia, watu twende pale. Si kama mmenielewa? Yaani nimejaribu kukupeni hiki. Na ukifika pale Maka, mashallah, Alkaaba ilipo, Muzdalifa ilivyo, Mina mpaka kule Arafat, na ile sehemu ya Jamarati penye kutupa mawe. Unajua Habari kubwa inamhusu Ismail, inamhusu Ibrahim, Bibi Hajar na Ismail alayhi salatu wasalam. Ndio ibada nzima, matukio yale, hakuna kitu kingine zaidi ya matukio ambayo wameyafanya. Sasa ndugu zetu wa Kristo walitakiwa wasome darasa hili na wajaribu kuangalia ukweli ulivyo. Yaani tumeitwa watu, si umeelewa? Sasa mimi najaribu kuzungumza haya kwa nia nzuri tu, yani kuonesha kwamba Uislamu ni dini ya namna gani, dini ya amani, yani ambayo ukimwona anafanya mambo tofauti, huyu inabidi akalishwe chini, ambiwe bana, unafanya hivi sio, Uislamu haujaagiza hivyo. Sasa nimejaribu kusema haya kwa sababu kuna maneno mengine yanaenea enea huko mitaani sio mazuri sana kwa Nabii Ibrahim, Nabii Ismail na mama yake. Wafahamu hawa ni watukufu sana sana kabisa kabisa. Hata huyu mama yetu Haji nani, Mama Sara ambaye Qur'ani imemzungumza Ibrahim, kuna sura Ibrahim ipo, kuna sura Maryam ipo, sura nzima inamhusu Maryam na mama yake na mwanae nani Isa ibn Maryam. Umeelewa vizuri eh? Sasa kuna vitu taratibu, twende tunafanya ile heshima. Hata mtu anapokuja kwako Muislamu, kwanza msikilize, nataka kuoa binti yako, msikilize. Na kama binti yule ameridhia, basi mridhie. Mimi namshukuru sana bwana hapa, Mungu amlipe kheri nyingi mzee wetu hapo, kwa sababu ndio mwenye mtoto huyu. Bila yeye tusingemkuta mtoto huyu. Mwenyezi Mungu amlipe kheri nyingi na muongoze kwenye njia iliyokuwa sawa sawa, na amfungulie mambo yake, kwa sababu yeye ndio bado ana nafasi kubwa, na bado tutamuelimisha afahamu nafasi hiyo ikoje. Uislamu unaheshimu sana dini. Kristo, si mnaelewa vizuri, unaheshimu kama Bwana Mtume swalla salama ameheshimu, mimi ni nani? Au shekhe mwingine yoyote ni nani? Wewe unajua Uislamu umepata nguvu kwa nani? Unajua Uislamu umepata nguvu Habasha, Afrika Mashariki, Ethiopia. Mfalme Najashi alikuwa Mkristo katika watu wafalme wa Kristo Najashi, lakini Mtume swalla salama kabla hajaenda Madina tayari Uislamu uko Ethiopia. Ethiopia ni Afrika Mashariki hii, si mnaelewa vizuri eh? Uislamu tayari umeingia. Walikuja masahaba hapo, watoto wake Mtume swalla salama wamekuja hapo, kina Saidina Jafar wamekuja hapo kwa ridhaa na amri ya Mtume swalla salama. Waliporudi ndiyo safari ikaanza kwenda Madina. Si umeona ilivyokaa? Uislamu umepata nguvu wapi? Sapoti kutoka Maka yote walikwisha kuwa wanaona tatizo. Taifu ni tatizo. Makureshi wamemsumbua sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka Maka kwenda Madina, maana yake aliona wanamsumbua, lakini kwa amri ya Allah. Simuelewa eh? Kwa hivyo kuna mambo najaribu kuweka sawa sawa hapa, na nisingeyasema haya kwa sababu nyumba tulioingia ya wenzetu wa Kristo. Sasa najaribu kutengeneza hii ili kwanza wasijione wanyonge, ila kuna taratibu tu ambazo zipo zimewekwa kisheria ili tuwafanye hawa sasa wakaishi vizuri, au sivyo bwana eh? Mwenyezi Mungu atusame makosa yetu na wasame watoto zetu pale walipokuwa wamekosea wakateleza. Allah awaondoshee mitihani hiyo na awatoe huko, na leo ianze ukurasa mpya. Mwenyezi Mungu yeye ni tajiri kutusamehe sisi kwa maasi tunamkosea, iwe ni sababu ya sisi sote tuliokuja hapa kusamehewa madhambi yetu na iwe ni sababu ya nyumba hii kutiliwa baraka kwa sababu jambo tulilofanya ni kubwa, nuru ala nuru, au sivyo bwana? Basi mimi kwangu ilikuwa ni hayo machache, utaniwia radhi kama nimewachelewesha na kuwakosea mahala ambapo nimekosea, basi utaniwia radhi, lakini yale ya msingi ya bebeni, yale mengine basi niacheni mwenyewe. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.